Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa leo. Lakini pili, napenda niwashukuru sana wananchi wa Katavi kwa makaribisho makubwa sana mlioyaonyesha kwangu na kwa wenzangu tuliokuja hapa. Asanteni sana sana. Katavi imefunika. Ndugu zangu, miaka mitatu minne iliyopita nilisimama kwenye uwanja huu huu nafikiri wa Azimio nikiwa ninawaomba kura. Siku hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa baada ya kufungua kampeni za chama chetu kule Dar es Salaam. Mkoa wa kwanza kuutembelea ulikuwa mkoa wa Katavi. Sifahamu kwa nini nilikuja Katavi kwa mara ya kwanza, lakini ninaamini nilikuja Katavi kwa maelekezo ambayo Mungu aliamua nije Katavi kwa sababu Katavi kuna baraka nyingi sana. Na nilipofika hapa, ndugu zangu, mliniambia nenda, utakwenda kushinda. Na kweli nilishinda. Ninawashukuru sana wana Katavi na Watanzania wengine wote. Lakini pia nawashukuru kwa kunichagulia wabunge na madiwani wa CCM. Wanafanya kazi nzuri sana, ninawashukuru sana. Ndugu zangu wana Katavi, nilipofika hapa miaka mitatu minne iliyopita, nilitumwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kilinituma nije nielezee ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 na nitoe ahadi kwa yale ambayo tulitakiwa kuyafanya katika kipindi cha miaka mitano. Waheshimiwa mawaziri wamezungumza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezungumza, na ndiyo maana niliona nije na mawaziri hawa hapa ili waje waelezee katika wizara zao ni yapi wameyafanya, angalau kwa ufupi. Ninajua yako mengi ambayo yameelezwa, lakini pia yako mengi ambayo hayajaelezwa. Waziri wa elimu hayupo hapa, waziri wa fedha hayupo hapa, na wengine wengi. Lakini itoshe tu hawa waliotangulia ambao wameeleza vizuri sana. Wameeleza ni kwa namna gani sisi serikali mlioiweka madarakani tumeyatekeleza. Napenda nichukue nafasi kuwapongeza sana wananchi kwa sababu utekelezaji wa mambo haya yote yamefanikiwa kwa sababu yenu. Asanteni sana. Sisi ni watumishi wenu. Sisi tulipokuwa tukiomba kura tuliahidi kufanya kazi na ninyi. Tuliamua tutekeleze yale yaliyokuwa kwenye ilani ya uchaguzi. Tuliamua kujitahidi kutoa kero za wananchi ingawaje haziwezi zikaisha zote. Tuliamua kushirikiana na ninyi angalau yale tutakayoyaweza kuyamaliza tuweze kuyamaliza. Mtakumbuka ndugu zangu, wakati nakuja kuomba kura hapa, swala kubwa ambalo mliniagiza ilikuwa ni barabara ya kutoka Mpanda kwenda Tabora. Na bahati nzuri, wakati nikiwa waziri wa ujenzi mwaka 2015 nilipitia hii barabara. Wakati huo nilikuwa nimekuja kukagua daraja la Kavu lilivyokuwa limeanza kujengwa na kuja kukagua nyumba za Inyonga za makao makuu ya wilaya. Nilipitia hapa Tabora pia kukagua nyumba za serikali, nyumba 8 zilizokuwa zinajengwa, ambapo matofali yalikuwa yanasombwa kutoka hapa kupelekwa mpaka Inyonga ndipo yakajenge.
Nilipita hii barabara mpaka Tabora. Niliona mateso makubwa mliokuwa nayo. Kwa hiyo nilipokuja kuomba kura hapa, tayari nilikuwa ninajua mateso ya Wanampanda, mateso ya Wanakatavi, mkoa mpya. Na kama mnavyojua, mkoa au mahali popote panapokosa miundombinu ya usafiri ni kama kuziba damu isisafiri mwilini. Tunawashukuru sana wenzetu wa African Development Bank na mwakilishi wako yuko hapa, wametusaidia kutukopesha pesa. Zimetajwa idadi ya fedha zilizohusika, lakini mnafahamu hizi kilomita 342 zimetumia bilioni 300 na kitu. Tunawashukuru sana kwa mkopo, na sisi tukawekapo zetu tukajaziliza. Unapoweza kuaminika kukopeshwa, maana yake una uwezo wa kulipa. Kwa hiyo ninawapongeza Watanzania kwa kuwa na uwezo wa kulipa mkopo huu ambao tumekopeshwa na African Development Bank. Hongereni sana Watanzania. Nimeambiwa na taarifa imetolewa kwamba mkandarasi wote watatu wako kwenye site na zaidi ya kilomita 40 na kitu zimeshakamilika. Barabara hili litakuwa ukombozi kwa Wanakatavi. Niliamua barabara hii nije niweke jiwe la msingi hapa kwa sababu ninyi ndio mnalihitaji barabara kuliko watu wa Tabora. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa sababu waliokuwa wanateseka kwenda Dar es Salaam au kwenda Tabora na wanakwama njiani hata siku tatu ni watu wa Katavi. Waliokuwa wanalala mle polini kwa sababu daraja yamekatika ni watu wa Katavi. Tangu dunia iundwe, watu wa maeneo hayo zaidi ya kilomita 359 hawajawahi kuona lami, wanaona ni miujiza. Leo lami inatengenezwa. Nataka niwathibitishie ndugu zangu, pesa zipo tena za kutosha, kandarasi yupo, waziri wa ujenzi tena anatoka mkoa huu wa Katavi yupo, mwenyekiti wa wabunge kamati ya miundombinu naye anatoka mkoa huu wa Katavi, ndugu Kakoso, sijui yuko hapa, naye yupo. Sasa nitashangaa kama barabara hii haitamalizika haraka. Nitashangaa. Waziri ni wa hapa hapa na yeye amelitumia hiyo barabara. Mwenyekiti wa kamati ya miundombinu naye ni wa hapa hapa. Fedha nazo zipo, kandarasi wapo. Halafu nimuone kandarasi hao watatu mliowaweka wanafanya kazi ya ovyo ovyo. Hapo kutumbua patakuwa halali yangu. Lakini nataka niwahakikishie, waziri wenu anafanya kazi nzuri, mbunge wenu Kakoso anafanya kazi nzuri, na nina uhakika TANROADS wanafanya kazi nzuri, na maconsultant na macontractor. Kwa hiyo waendelee kuwasimamia vizuri makandarasi hawa watatu ili mradi huu uweze kumalizika mapema. Niwaombe makandarasi, inawezekana wako hapa, wasisubiri siku ya mkataba kwamba ndipo wamalize. Nataka wamalize mapema, ikiwezekana wafanye kazi usiku na mchana. Wanachohitaji wananchi wa Katavi, wanachohitaji wananchi wa Mpanda, wanachohitaji wa Tanzania ni barabara kukamilika, kwa sababu pesa ipo. Katavi oye! Tanzania oye! Ninafahamu pia leo nimepewa heshima ya kufungua barabara hii ya kilomita 39 ya kutoka Mpanda hadi Sitalike. Hii nayo imejengwa kwa 100% kwa fedha za ndani. Nimefurahi imekamilika na imekamilishwa vizuri. Hongereni sana Wanakatavi. Ninachotaka tu kuahidi, ambacho hiki pia nimekizungumza jana tulipokuwa pale Kibaoni, zimebaki kilomita 71 kati ya Kibaoni na Sitalike. Hizi nazo tutaanza kuzijenga kwa kiwango cha lami.
Nataka mtambue ndugu zangu wa Mpanda na Katavi kwamba barabara hii ina umuhimu wake tofauti sana. Mwakilishi wa African Development Bank ametoka Uganda, yeye ni mwenyeji wa Uganda. Lakini tulipokuwa kwenye mkutano mmoja wa Afrika Mashariki, East Africa Community, rais wake Mheshimiwa Museveni anahitaji sana hii barabara. Ni kwa sababu gani anahitaji hii barabara? Anataka tukishamaliza barabara hii, na sasa hivi tunaelekea Tanganyika kwenye wilaya, tumebakiza kilomita kadhaa pale, ziko kilomita 196 au 90. Tumemaliza kilomita 35, nazo nitaenda kuziwekea jiwe la msingi. Tutazitengeneza zile barabara mpaka Uvinza. Tukishafika Uvinza tunakutana na lami inayotoka Kigoma. Kutoka Kigoma mpaka Nyakanazi kuna kilomita 300. Pale kuna makandarasi wawili wanafanya kazi. Lakini kuna mahali pengine napo tuna maandalizi ya kutangaza tenda kilomita 200, nazo chini ya ufadhili wa African Development Bank. Kutoka Nyakanazi, Biharamulo, Bukoba mpaka Mtukura pote ni lami. Ukitoka Kibaoni, Kizi na Manyere, nenda Sumbawanga mpaka Tunduma. Kutoka Sumbawanga mpaka Tunduma pale ni kilomita 223.2, zote ni lami. Maana yake ni nini katika uchumi wa baadaye na maendeleo ya mkoa huu mpya wa Katavi? Maana yake mizigo itakuwa inatoka Uganda, Kampala, au saa nyingine South Sudan, itapita njia hiyo, itapita mpaka hapa Mpanda, itaenda Tunduma, itaenda Zambia, itaenda mpaka Afrika Kusini. Kwa hiyo barabara hii sio la kitaifa, ni la kimataifa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa mkoa wa Mpanda, tumieni mafanikio haya ya barabara kwa kujenga uchumi wenu. Mjenge utajiri wa wanampanda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora ndio maana amekuja hapa. Anafahamu atakuwa anatoka Tabora kuja hapa Mpanda kwenda Zambia. Kwa hiyo hapa ndio atakuwa anakuja kusalimu shangazi zake. Mpanda ndipo panakuwa ni center ya business. Na ndio maana nimefurahi sana nilipofika leo. Ile Mpanda niliyokuwa nayo kichwani ni tofauti sana. Hongereni sana sana. Barabara za lami kila mahali, tena za kisasa. Na bahati nzuri ninyi wasafi. Nyumba nzuri zinajengwa kuanzia Sitalike kule, nyumba nzuri tu. Mimi nimeshangaa. Na vyakula vyenyewe vitamu. Jana nimekula karanga, nikawa natamani tu nilalie na karanga tu kila siku. Yaani kila kitu cha hapa kitamu. Na ni vitamu kweli kweli. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana ndugu zangu wa Katavi kwa kuleta maendeleo mazuri. Napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkuu wa mkoa. Ni mwembamba mwembamba, mfupi mfupi, lakini mambo yake makubwa. Kwa bahati mbaya mwanzoni mwanzoni mambo hayakwenda vizuri. Na hili niseme wazi. Nilikaa nikafikiria nitampata nani ambaye anaweza akapeleka maendeleo vizuri. Huyu alikuwa mkuu wa wilaya Tunduru huko. Nilipomleta hapa siku mbili tu nikaanza kuona mambo.
Hongera sana mkuu wa mkoa. Ninahitaji viongozi wanaojituma na wanaoenda kwenye matatizo ya watu. Niliona umeenda kwenye shule moja ukakuta wazazi wanachangishwa pesa ili waajiri walimu, na walimu wote waliopangwa hapa Katavi wanakaa mjini, kule hawakai. Niliona ulitoa maagizo hapo hapo, na mimi nitoe maagizo kwa ofisa elimu wa hapa, usiwapange walimu mjini tu, wapeleke hata vijijini. Ambaye hataki kwenda kijijini aache kazi ya ualimu. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisimamie, kwa sababu tuna walimu wa kutosha. Tuna walimu maelfu ambao tumeshindwa kuajiri. Sasa hatuwezi tukawa tunapeleka walimu mikoani halafu panatokea watu wa kuwapanga, wanawapanga mjini tu. Shule za mjini zinakuwa na walimu wengi, za vijijini hazina walimu. Hii iwe ni marufuku kwa viongozi. Lazima muwapange vijijini, kwa sababu huko ndiko tulikozaliwa vijijini pia. Na hii ni pamoja na sekta zingine, madaktari, mabwana afya, manesi, wanani, wote wakubali kwenda vijijini. Na bahati nzuri Tanzania ya leo vijijini nako ni kama mjini tu. Mitandao ya simu inapatikana, changamoto ndogo ndogo bado zipo, lakini hii ndiyo Tanzania yetu. Ni lazima ijengwe na wafanyakazi wenye moyo wa kuwatumikia Watanzania, hasa maskini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sijawahi kupongeza mkuu wa mkoa, si ajabu hadharani. Nimekupongeza. Sasa uongeze nguvu zaidi na wewe usiende ukalala tena. Yako mengi yametokea mabadiliko. Makusanyo ya dhahabu yalikuwa gramu 129. Yeye amepiga mpaka kilo 39. Anaijua kazi yake anayoifanya. Palikuwa na watu pale tangu 87, watu wa VETA wamenyang'anywa watu wa ardhi yao, wananchi. Na sheria inazungumza, sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G, kwamba ardhi yako ikichukuliwa, iwe imechukuliwa na serikali, iwe imechukuliwa na mtu binafsi, lazima walipe fidia. Hiyo ndiyo sheria ya ardhi, sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G kinazungumza juu ya ufafanuzi wa kulipa fidia. Hata ukichukua ardhi ukajenga hospitali ya serikali, lazima mlipe mwenye ardhi yake. Hiyo ndiyo sheria. Wamekaa wale watu hawakulipwa fidia tangu 87. Ninashukuru hizo fedha zipo, milioni 147 zimefika jana. Lakini lazima tujiulize, zilinisubiri mpaka nije mimi ndio hela zije? Tangu 87, si ndio? Palikuwepo wakuu wa mikoa hapa zaidi ya wangapi? Ni lazima viongozi tuwajibike. Na ndio maana nakupongeza, na kesho uanze kulipa hizo hela. Watu wajae pesa, anayetaka kuoa akaoe hata wanawake wawili, ndio maisha yenyewe. Anayetaka akajenge nyumba ajenge. Hayo ndiyo maendeleo ninayotaka niyaone katika mji huu wa Mpanda. Ninafahamu pamekuwa na migogoro mingi ya ardhi. Ndugu zangu Wanakatavi, nisingeweza kuja hapa halafu niondoke bila kutatua migogoro ile. Wapo wengine walikuwa wanasema amechelewa kwenda Katavi. Wapo waliokuwa wanachonganisha wengine wanasema hataki kwenda Katavi. Mimi nikatae kwenda Katavi? Nilitaka matatizo yao kwanza nianze kuyashughulikia huko. Inawezekana ningewahi matatizo ya vijiji 60 ambavyo viko kwenye hifadhi Nisingekuwa nimelitafutia ufumbuzi, kwa sababu ilibidi niwatume mawaziri wazunguke maeneo yote kwa helikopta. Sasa ningekuja mimi, ningekuja kuambia nini wakati sina jibu? Ndio maana tulikaa kwanza kwenye kabineti tukaamua vijiji 920 vilivyokuwa kwenye vijiji, kwenye hifadhi, wananchi waendelee kula maisha. Tunahitaji wanyama, lakini na binadamu tunawahitaji. Maisha yetu hatuwezi sisi tukawa watumwa wa wanyama. Tunawahitaji wanyama hawa kwa ajili ya utalii, lakini na sisi pia tunahitaji kwa ajili ya ardhi na maisha yetu. Wakati tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 9, leo tuko milioni 55. Utawapeleka wapi kama sio kumega maeneo mengine? Ndio maana tukasema jamani, hawa watu maskini tumekuwa wanaenda, unawaona maaskari wanakwenda kuchoma nyumba zao, mazao yao yanachomwa. Watanzania wamekuwa kama wakimbizi kwenye nchi yao. Nikasema unene haya gete mayo kwenu yo. Hata Katavi niliona kuna mama mmoja amechomewa mahindi yake na alikuwa amezaa mapacha. Hichi ni kijiji gani huko? Inasikitisha sana. Tulikuwa tumefikia katika level ya kutokutambua utu wa Watanzania. Nikasema hapana, katika utawala wangu lazima hawa watu maskini walionipigia kura, jua linawachoma, mvua inawanyeshea, wakanipa kura mimi Magufuli, ni lazima Magufuli haya yakatumike kufungua maisha yao kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo napenda kuwahakikishia ndugu zangu, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Mmenipa hii kazi, kazi hii ni sadaka kwenu, ni sadaka kwa Watanzania kwa ajili ya kuwatoa machozi na kuwatumikia. Hiyo ndiyo lengo langu, na ndiyo maana huwa namuomba sana Mwenyezi Mungu, na ninyi muendelee kuniombea, na viongozi wa dini muendelee kuniombea, kamwe nisije kuwa na kiburi, nikaendelee kuwatumikia Watanzania bila kuwabagua. Nisiwabague kwa dini zao, rangi zao, makabila yao. Nikawe mtumishi wenu na utumishi wangu ukawaguse ninyi katika kuondolea kero na kuwatajirisha katika maisha yenu. Hicho ndicho ninaomba, na nataka niwahakikishie, nina baraza la mawaziri na watendaji wazuri sana. Mawaziri wa awamu ya 5 wana shida, hata muwaone tu, hata sura zao, ni watumishi kama nilivyo mimi. Ninapenda mawaziri watakaojitoa katika nafasi zao kuwatumikia ninyi. Uwaziri ni utume wa kuwatumikia wanyonge wenye shida. Wakuu wangu wa mikoa hawana raha, wanafanya kazi. Wakuu wa wilaya, malasi na watumishi wengine wote. Tunajenga utofauti wa kuwa na viongozi wanaokwenda kwa watu, sio watu waende kwa viongozi kuwapelekea hongo. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wananchi wa Katavi na Watanzania, mtoe ushirikiano mkubwa sana kwa viongozi. Na haya ndiyo maelekezo ya chama changu, na ndiyo maana kwa mara ya kwanza mmekuwa mkiwaona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakikagua miradi. Haijawahi kutokea miaka ya nyuma. Ilifikia wakati hata ukivaa kijani unapondwa mawe. Leo hapatikani wa kumponda mawe wa kijani. Hawa ndio waajiri wetu. Na ilani ya uchaguzi inayotekelezwa sasa mpaka baada ya miaka 5 ni ya Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana ninawaomba viongozi wote katika maeneo yenu, uwe balozi wa nyumba kumi kumi, uwe mtendaji wa kata, uwe mwenyekiti wa kijiji, uwe nani, endeleeni kutangaza mafanikio mnayoyapata katika eneo lenu. Huu ndio mwelekeo tunaotaka kuujenga. Ndugu zangu, yako mengi yaliyofanyika. Tulipoingia madarakani makusanyo yalikuwa bilioni 800. Leo tunakusanya makusanyo trilioni 1.3.
Na mwezi uliopita tumekusanya trilioni 1.7. Hata tarehe za mishahara zimebadilika. Wafanyakazi ninyi ni mashahidi. Leo ikifika tarehe 19, tarehe 20 mshahara umeshaingia. Tunafanya haya kwa kuwasaidia Watanzania wote. Tuliamua kutoa elimu bure. Kila mwezi tunatenga bilioni 23.868 kwa ajili ya kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tulipoamua hili, wapo watu walitucheka kwa sababu hata Ulaya hawasomi elimu bure. Tanzania tumeweza. Mpanda oye! Tumeamua kusambaza umeme katika vijiji mbalimbali. Wakati tunaingia palikuwa na vijiji 2000 ambavyo vilikuwa na umeme. Leo ni vijiji 7400 na kitu. Tumeanzisha miradi mikubwa mikubwa. Bwawa la Nyerere mradi wake ni trilioni 6.5. Ujenzi wa reli ya kisasa gharama yake ni trilioni 7.5. Tumenunua ndege 8 kwa mpigo na zingine 3 zitakuja. Tanzania ilikuwa imepotea kwenye anga la dunia. Tulikuwa tumezoea kuona ndege za wengine tu. Leo tuna ndege. Na nitoe maagizo kuanzia Jumamosi, waziri umwambie mtu wa ATCL waanze kupanga safari, hata kama ni mara moja kwa wiki kuja hapa Mpanda. Waanze kuja hapa, na mimi sitoki Mpanda bila kupanda ndege ya ATCL. Hawa watu wanahitaji ndege. Na siwezi nikanunua ndege halafu ziwe zinaenda kwenye viwanja tu vingine. Nafahamu palikuwa na changamoto ya uwanja kuwa mfupi, ulikuwa na kilomita 1.5, tumeshaongeza zimeshafika kilomita 2. Palikuwa na tatizo la fire, tumeshaleta gari la fire. Sasa hakuna kisingizio cha kutokuleta ndege hapa. Mpanda oye! Mpanda oye! Katavi oye! Tunataka uwanja huu unaleta watu hata watalii. Mbuga hii ya Katavi ina umuhimu wa pekee. Ina umuhimu wa pekee. Hata ule mti wa kutambikia unaitwaje, Katavi, nao uko hapa hapa, nao ni utalii tu. Lakini chifu amezungumza kwamba wamechoka kusafiri kwa ungo, sasa wanataka kusafiri kwa ndege. Itabidi tu pawe na mashindano, mtu mmoja aondoke na ungo, mwingine na ndege, waone nani atatangulia kufika Dar es Salaam. Lakini ni ukweli kabisa, wananchi wa Katavi wanahitaji ndege. Wananchi wa Katavi wanahitaji vyote ambavyo wanavihitaji wa Dar es Salaam au wa Mwanza au wa Arusha. Kama ni utalii wanauhitaji. Na ndio maana niombe Wizara ya Maliasili na Utalii ijenge hoteli moja kubwa hapa hapa Mpanda, ili watalii wao wanakuja na watu wafanye biashara. Lakini niwaombe ndugu zangu wananchi wa hapa, mnaofanikiwa kupata pesa, jengeni mahoteli. Ninafahamu mna changamoto ya kodi mnazotozwa wenye mahoteli. Hilo namwachia mkuu wa mkoa alishughulikie. Lakini jengeni. Kama una biashara yako na mahindi utauza, kama una viazi uza, matunda uza, asali uza, dhahabu uza. Na ndio maana kupongeza sana mkuu wa mkoa kwa kuanzisha soko la dhahabu hapa. Niwaombe wachimbaji, najua kuna migogoro gogoro mle kwenye uchimbaji, waziri yupo ataishughulikia. Hakikisheni hizo dhahabu hamzitoroshi. Nafuu dhahabu zinazotoroshwa kutoka kule kwa wengine ziletwe hapa ziuzwe. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga, kwa sababu fedha hizi ndizo zitakazoleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Jana nilipita mle kwenye pori la Katavi, Wale viboko maji nilipowaona wamekaukiwa maji, mpaka wengine wameanza kupasuka. TANAPA muanze kuwasombea maji kule, mpakie kwenye maboza. Kuanzia kesho bebeni maboza mkawawekee pale, muwachimbie bwawa, kwa sababu mnapata hela kutokana na hao kiboko. Unapokamua ng'ombe maziwa lazima mpe majani. Wale viboko wanateseka kweli pale. Kwa hiyo TANAPA, kuanzia kesho, mkuu wa mkoa simamia hilo, wachimbe bwawa, walisombee maji yajae. Viboko wale wale wanakaa kwenye maji, kwa sababu wanapokaa kwenye jua na jua linawachoma, zile ultraviolet rays zinawapasua na wanakufa. Lakini nimeeleza pia watu wa hifadhi waanze kufungua duka la nyama wa porini, angalau hata kwa wiki panakuwa na duka la pori. Watu wanaotaka kula kiboko amle, anayetaka kula mamba ale, anayetaka kula mbogo ale, kama majina ya wakina mbogo hawa wameitwa kwa sababu ya mbogo. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. Si kila siku watu akitamani kanyama hata kaswarwa akiingia mle ni kazi. Vuneni kwa utaratibu mnaojua watu wa TANAPA. Leteni hapa leo kwamba leo kuna bucha, tutauza nyama ya porini hata kwa wiki mara moja. Hapo ndiyo maisha bora kwa kila Mtanzania yanapopatikana. Haiwezekani mtu uzaliwe karibu na pori la Katavi mpaka uzeeke mpaka ufe, meno yako hayajaonja nyama ya porini hata ya ngiri. Katavi oye! Au jamani nakosea? Hawa wanyama hawawezi wakaisha, hawawezi wakaisha. Ndiyo faida ya kuwa na wanyama karibu. Lakini na mimi niwaombe ndugu zangu wa Katavi, msiende mle mkavamia mkawaua hao wanyama. Tuwatunze, ndio wataitengeneza Mpanda yetu, kwa sababu Katavi National Park iko kwenu. Katavi oye! Katavi oye! Ndugu zangu, kuna mambo mengi. Nimepewa heshima pia ya kufungua stendi, imepewa jina zuri tu la Mizengo Pinda. Mheshimiwa Pinda ni mzalendo sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.